Sasa hii soko sawa sawa, tumewapatia milioni 230 ya kujenga soko ya Bumala, sawa. Na hii soko ya Bumala, munisikize vizuri, hii soko ya Bumala mimi nimemwambia contractor, na contractor ni mrembo mwingine yako hapa, huyu wewe simama hapa, kuja simama hapa, kuja simama hapo, simama hapo wewe mrembo. Unaona huyo mrembo huyo? Huyo ndio contractor. Sasa nyinyi sikizeni, huyu mrembo amekuja kujenga soko, msimupangie mambo ingine. Huyu amekuja kujenga soko, mnanielewa? Tunaelewana? Na nimemwambia huyu mrembo kabla ya Disemba mimi nitakuwa hapa kuja kufungua hii soko ikiwa imekamilika. Na pia tumemwambia vile vile hakuna watu wanatoka Kisumu, Eldoret ama huko Bungoma. Wale watu watafanya kazi hii ya hapa ni vijana wa hapa Bumala na vijana wa hapa Busia. Umesikia wewe mama contractor? Eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Bas sikizeni. Tumeelewana jameni? Sisi wote na hii soko tunajenga hapa sio ya peke yake. Tunajenga soko ingine pale Butula. Tunajenga soko ingine hapa Korinda. Tunajenga soko ingine pale Mungatsi. Tumeweka soko ingine pale Nambale. Tumeweka soko ingine sio port hapa chini. Tumeweka soko ingine pale Malaba. Tumeweka soko ingine mpaka Angurai. Soko tunajenga hapa Busia ni soko 11 mpya ambayo itasaidia wananchi. Ile mazao mnatoka shambani, mnatoa shambani isiharibike tena. Mulete hapa sokoni, hapa tutakuwa na cold room, hapa tutakuwa na storage. Mnaweza kuuza mali yenu bila ya kuhangaishwa na vile itaharibika, kwa sababu mboga ikibaki mnaweza kuweka kwa cold room ndio muweze kuuza siku inayofuata na siku inayofuata bila ya mambo yenu kuharibika. Tumeelewana?